Hii maneno yenyewe mweza aliniambiaka hivi nikazala batoto yangu ifo baolewe na mtu umoya, mwanaume umoya, eti nikaambia jamaa yangu batakubali?
Imaji kwe kingaiki hapa.
Ikingali hapa tutie kwa kule kwetu itoshe hapa.
Sawa, tupumzike kwanza.
Mi nataka kubaita kwanza nibafasirie habari, bakubali, basipokubali batakubali tu, sitapinga maneno ya Mungu yenyewe alinionyesha mundoto.
Papa enda lo wapi? Kwa iko lo hapa.
Mimi hata meshiu, siataka kuendea.
Maisha njoo.
Abe papa. Ha? Papa kwa nitia nini?
Kwende tu kule kule ndo mota juu.
Bonsoir papa.
Oui, bonsoir.
Nisikie kwa niita.
Ndiyo. Dada yako Neema iko wapi?
Iko kule nje.
Ondo mwite.
Ah. Dada. Papa kwa kuita.
Iko nitia nini? Iko makali kule.
Wende tu kwa.
Bonsoir papa.
Oui, bonsoir.
Papa sema kwa nini?
Ndiyo, nilikuwa kuita. Oh, mabinti yangu. Kama namuita hapa, juu ya kumwacha tu neno hii moja. Juu mtu anaendaka. O, nyuma yangu ile lungine naweza kuta umoya anapata bahati ya kuolewa na mwanaume. Pale naenda pembeni na shauri yangu. Nyie bote mwapasha kuolewa na bwana mmoya. Mwisho pale. Mimi niko na saa wewe Neema wewe. Kwa sababu utakuwa na ubishi na mie wewe.
Hapana papa. Mimi niko waza tu vingine hapa mimi hata shina hata kubisha hata kwa na wewe. Mimi nitapinga hivi yako vyo kwa sema.
Sawa. Okay.
Papa, utupatishie basi muda. Mimi na dada yangu twende kuongea.
Ndiyo, mwende mkaongee. Usilete jibu mubaya.
We muloko wangu we. Uko asikia bibi ule baba kwa antokio sema hivi mkubwa na muloko baolo na bwana mwapi koshone. Kule babako kwanje uvuta bangi, kwanje ukunya pombe. Ile bulevi yake eze bani hata kwangu hata saa imo.
Sawa, kawa na katala. Mimi sitakatala maneno ya baba yangu. Mimi nitaitika. Ka baba anasema vile iko na kiini yenyewe kwa semea vile, wewe msikilize kwanza. Selo wewe sasa unabakia kule msimamo yako. Twende sasa kumjibia nini?
We vile bosha mpendo ile babako ndio shamuone ndio vyote. Kwa kwende mujibele babako wende mimi shitenda kwa ile babako ni kwenda kwa babangu muloko. Nendo mwambie masemi juu kwa mesheze etika loko kwenda kwa babako wewe uende shitenda kule tena.
Sawa.
Mimi shitaenda kule nenda kwa babangu muloko.
Twende tu sasa. Tulikuwa mudiskusio kule, bibi utuambia akubitika. Njoo aende mwambia baba mloko ile maseme yenyewe usema akuipenda.
Naliona ile sura yake ile. Naliona vile. Ende kwa kuko naenda.
Mama Jolie.
Abi.
Ah, oyo kwa siku mingi atonde kumwangalia kaka.
Hata sasa kuna mwangalia, niko na mwangalia machagura hakuna kutaka chakula.
Basi hata kwa hakuna chakula, shitwenda kumungala enzo kufa kule na shetu huko hatutajuaka hata.
Habari ndio zako za kusikilikana. Siko twakose tu makazi ya mubaya.
Eli tu tusikia habari ya kifo kaa tukuona kwa uzima ya moto.
Odi. Odi.
Karibu dada.
Bonsoir papa.
Eh, mtoto wangu.
Abe, bonsoir mama.
Hai leo.
Bonsoir dada. Kwa vile papa.
Siku mingi sana haya kule kwenu.
Kuko mzuri na kuko mubaya papa. Ni kwake tu kukwambia maneno ya kaka yako bianjo sema kule.
Maneno mubaya gani tena kwa kakaangu?
Kakako kule shije kwa bazimu nyo ankwa naye. Tuimukuta pale akatuita mule musalo akando twambia bwana mwanione amuone maisha kamuwa maisha ifanye na mi.
Eh? Hao kakangu basi ankuwa musi. Wapi na wapi ulioneaka vile? Depuis tu tulizalikaka hatuyasikia yake ile historia ya kusema ke batoto ya tumbu moya mkubwa na muloko baolewa kwa bwana moya.
Vile bwa ashangalo bwana mimi nishangaa. Ndio maana nakuya hapa kwako munipe jibu moya.
Mie muile maongezi yote mie naona tu kakangu ankwa na bazimu. Ifo tu tumpeleke mombi na mie shiko tayari muile mawezi ya vile. Na njoo urudie kule umwambie muloko wako anakatala nisiolewe muile mawezi ya vile.
Kwa kaka na kwa sama nchanganyikiwa wapi kwesha kona watoto mbili baolewa fashi moja.
Njoo inanipa na mimi musanga ule bibi yangu.
Mimi kwa shina kusema ende ukasikilize na kaka yako.
Mewe aweze nishauri yako na mimi bieni mwambie.
Ndashauri nini hata nisikie. Wewe ndio mwe kaka shina kusema nitakusikia kusema mbele yake.
Uniache mimi na kakaangu toya bietu taongea. Mei akili kwa ya nkwa no siweke yeye natokea wapi? Neema.
Abe papa.
Wewe unarudia kunyumba. Mimi natotuma habari kwa mloko wangu mwingine kule. Ifo tufike shebote pe kulupango, meshi tena mi peke. Juu ya akili ya kaka mimi nikenda mi peke atapenda tu kuleta vya trouble. Ifo ni batoebe benge bashangazi yako na baba bako baloko bibi kule. Tufike shebote pe kulupango ndo tumuonesha sasa kwa kaka kuhusu bibi kwa faa.
Sawa papa, narudia lakini shiko shiko shiko. Sawa papa, naenda. Bebe Jolio.
Warudie.
Nenda mzuri.
Wewe ufike tu kule wekee kimya, mimi natoka na bashangazi yako kule.
Sawa, memie shiko kubile papa.
Na shebote hatuwezi itika bila.
Akose tamaa makuta ile akose na
Hata tamaa makuta yenyewe. Sheri basi atuambie shebaloka yake twende amkatia ngazi, tumufanyie majobe, tumuletee makuta kuliko hivi.
Neema, wewe hakuna hata kusalimiana.
Niko hivi kama maana siweze kukusalimia, shina toba kukusalimia.
Ah, amfoka eh? Sawa. Unatoka wapi?
Natoka kwa ba muloko kuhusu ile maseme no kwa tuambia mule musaloni nendo mutosha raporo kubile vyo kwa tuambia.
Nalisema vile. Nalikuona tu tangu mbele sura hii sikuiona kwa mzuri. Ni uende kwa babako Muloko kuhusu ile maneno, ni uende wapi na yua itatendeka vile.
Na kwa mimi mko atarajie vi ataolewa na muloko wake itatendeka kwa mimi mwamuke shitaolewa na muloko wangu fashi moi.
Ni ukatale, ni usipokatala itatendeka. Na chakula siku wafaa kule, hautakula leo hapa.
Vile bwakata nile chakula yako ntenda kwa babangu muloko ntakula kala nile buka yako na sombe shita ikula. We papa ushaanza kuvuta bangi hapa kulupango yako wewe.
Watoto leo hivi wende kule.
Balo kama mnaona gisi tuko tunaishi hapa, kaka iko kwake, ule mwingine kaka kwake.
Abe.
Ingekuwa bibi wale kaka kukufa, ule mwingine kaka iko na mwamuke, mie sina mwamuke. Uliaoleweshe batoto na mi nioe na ile mali anekala tu na abo pale njo bakwa babibi yake.
Waza vile bowoko pale. Huko apenda kuoa, pombe auache, aufanye hata kazi imo. Shie hapa hapa ndio kutafuta washie kukula, uwe tu wakiwa kula na shie ndio batoto, shie tena nini nitaenda kutafutia tena bawe kukula na kwa kunywa pombe.
Kimo yako hauna kazi mwa mudunia umwetu komu shenjo baloko yako bakutafuta yako chakula kila siku inastahili kabisa.
Nasikia kile ebwe kwa fungula shishi kinywa shake pale ye bakwanza kuya kushauriana hii pombe hii nishamutukana siku ni yako nye pombe. Ah, nyie njo mwaniuzia ama nguo njo mungesema shie njo byote, shie njo byote. Ile tumbale nileta jana nyinyi njo muitafuta hayo. Si muko tu na kazi ya kupika. Nipike mie njo nibapikie nyie. Hala.
Eh!
Ni anasema paka hivi tumbale ya tumbale. Mimi nizopika kofi pale pombe na mwangika pale nilikuwa penda paka kudomorea hapa. Wewe leta tumbale hapa. Uleta tumbale hapa watu penda kufungulia kinywa hivi. Mimi naleta tumbale, naleta tumbale. Tumbale gani uleta hapa watu penda kufungulia kinywa?
Wewe wanzo chunga kunipika makofi hapa we. Na ile akili yako yenyewe kwa kwea nayo. Dada yako ana ile kinywa yenyewe uko nayo.
Yangu kwanja siweze penda kaka nitawale mie.
Unipike, unipike.
Sitakupika. Wewe ndio tu upasha kunipika juu ni mtu wa kukushauria wewe unapenda mtoto tena ndio akushauria.
Mwache fuyo, mwache fuyo, tusikilizane kaka, na uache ile tabia ya kukunya pombe. Ile tabia ya kukunya pombe ndio maana tusikilizane hapa kunyumba. Ile ndio tatukosanisha shie bote hapa kunyumba hapa. Ile tabia ya kukunya pombe utafika paka kwenda hadi koelea mkianza na batu waanja kuzomea na pombe.
Wewe ndio kwa nikataza niache pombe. Depuis leo mimi nakuwa mloko yenu. Na nyie mwakuwa bakaka na badada.
Woko sire ukienda mkianza vile banje tanjo kakake na fani ule mie sie
Mie nijotika tu akwe muloko
Ndio maana nasema
wote
wetu juu ya pombe.
ni kwe
Mie nijotika
baniambia kakake
muloko. Nishakutukana.
Ushatukanana unasimama mpaka
ushatutukana juu vile kukunya
Odi.
ushaka tukanana ndio maana tunakwambia vile kaka.
pombe. Karibu karibu kaka.
Kaka karibu.
Ndi.
Karibu kaka.
Umupishe kaka kukiti.
Ndi.
Mkweka kuniongelea ongelea madomo domo yenu hapa.
Nyaba.
Madomo pombe njo wachi.
Ndio chakula kwangu, ndio
Aye tena huku.
Njo chakula nyosha jioneo nayo.
chakula.
Tani.
Ui.
Kuko nini?
Ah, kaka. Tuachane na bile bashenzi hapa batoto, acha bile. Ba, she hatuna ya kusema she balevi. Hatuna ya kusema kuabo wewe baby ko sawa. Besha nyona na vala kaleso kukichwa naenda tembea no mpaka kule kusoko.
We na we kujijuaka kwa bwe huko. Ulibakia banduku yako hapa iko kusema ke ukwe mulevi kila siku pasipo kubajulia hali. Wewe kakosa bachunga ba mzuri. Neni njo atabachunga hapa. She tuko mbali kule.
Ungeenda na huyu kaka. Huyu atanipika makofi hapa.
Huyo.
Si huyu mwoko pale.
Huyo hasa ataanza huko pika kwa makofi ya yeye.
Ule. Sawa.
Shende na mtu utabakia hapo hapo.